Haya yote na mengine mengi utayapata ndani ya Bongo Trendy TV. Bongo Trendy TV.
Yes, of course, mimi naitwa I am Kasamalo kupitia page yangu ya Instagram, unaweza kunifollow bana. Leo na exclusive interview, ni long time kidogo atupigania story Almasi Mzambere. Last time bana kupigania story kwa ni last carnival pale Tabata. Almasi, inakuwaje mzee?
Bana poa sana tu kweli mwanangu, kitambo fresh.
Onyama. Well, long time kidogo eh. Harakati vipi mzee wangu? Okay, sawa. Watu wengi wanakufahamu kama meneja wa Country Boy. Sasa hivi Country Boy ametoka pale na tumesimama peke yetu. Hebu tuambie sasa hivi Konde Gang upo kama nani?
By the way, nipo kama manager vile vile, isipokuwa sasa hivi nahusika na wasanii wote wa Konde Gang.
Okay.
Lakini soon kuna watu tutawa introduce, mimi nitakuwa mmoja wa watu ambao wana manage wale, lakini kwa sasa nahusika na wasanii wote wa Konde Gang.
Okay, sawa. Umesema soon kuna watu mta introduce hapo kwenye soon, tutegemee kwamba kuna wasanii wapya pengine wanakuja pale Konde Gang.
Hiyo sasa ni siri ya kambi, lakini ya subiri tu tutakapofika time soon.
Siri ya kambi. Lakini soon. Okay, sawa. Samahani, hili utakuwa unalifahamu kwako wewe. Kuna msanii kidogo amekuwa akihusishwa na kujiunga na Konde Gang ni baada ya yeye kuweza kuposti na kumshukuru Harmonize bana, shukrani bro. Ni Hanstone nafikiri. Watu wengine wakasema kwamba pengine anaweza kwenda Konde Gang na hapa kati wakati yuko WCB na Harmonize alitoka Wasafi, ilikuwa inasemekana kwamba Harmonize ndio mtu pekee ambaye alimvuta Hanstone pale Wasafi. Tuambie ukweli kwa vipi na ukaribu wenu na Hanstone hivi sasa uko vipi?
Hanstone ni mdogo wetu, tuko naye, tunaongea naye, anakuja kwetu kutembelea na nini, lakini mengineyo tusubiri muda utakapofika kama atakuja kwetu au, lakini kwa sasa tu ni mdogo wetu, tuko naye,
Sure. Communication ziko vizuri kwamba bwana Hanstone inakuaje bwana brother?
ziko vizuri, mdogo wetu anakuja kututembelea nini hivyo.
Oh, anakuja pale Konde Gang HQ na Konde Village kabisa.
Yes, kote anafika, si mdogo wetu bwana.
Okay. Sawa. Kwa ni mdogo wenu. Hii inatupa picha kwamba pengine mtu akitoka kule Wasafi anaweza kaa karibu na watu wa Konde Gang kwa sababu ametoka kule.
Sio wote na si hatupo kwa ajili ya ubaya na mtu, isipokuwa ya dogo ana connection na sisi hata before akiwa bado yuko kule, ni mtu ambaye tunakutana naye, tunaongea naye, hiyo hana shida.
Okay. So since yuko Wasafi kule mlikuwa mnawasiliana, pengine anakuja pale Konde Gang HQ.
Of course unasema ni mdogo wetu, kwa hiyo tunakutana naye maeneo mengi, kwa hiyo tuna have fun pamoja na nini, kwa
Okay. And have fun. Okay, sawa, nice bwana. Na hii nimekuwa ni utaratibu wenu Konde Gang kuwa karibu na watu tofauti tofauti, labda hata kama wapo kule Wasafi.
yes, sisi tuko peace na kila mmoja.
Sawa. Nimesema nyinyi hamna shida na mtu. Kauli yako pengine kuna watu wanaweza wakachukulia kama kuna utata fulani hivi kwamba hamna shida yote na mtu, labda pengine kuna watu wana shida na nyinyi. Hebu clear the air kauli yako ambayo umeweza kuongea hapo kwamba sisi hatuna shida na mtu. Ni kama tumejigaidi fulani hivi Almasi.
Kwa mtu ambaye yupo kwenye mitandao na mtu anaona kila kinachoendelea, atajua tu kama sisi hatuna shida na mtu, ila kuna watu wana shida na sisi. Iko hivyo tu, tukiacha hivyo nafikiri inakaa iko vizuri.
Yaani kuna watu wana shida na Konde Gang.
Ndio maana nasema kwa mtu ambaye yupo kwenye mitandao na mtu anafuatilia social media kila siku, anaona tu kabisa kwamba Konde Gang hatuna matatizo na mtu, isipokuwa kuna watu labda ndio.
Wana matatizo na nyinyi. Okay, sawa. Clear the air. Utaratibu wa kutoa Harmonize nyimbo hatuuelewi bado uko vipi. Sometimes anaweza akaposti mwenyewe akasema kwamba hii ni ngoma yangu ya mwisho kutoa. Sasa na ngoma mpaka labda Disemba, bwana mwezi fulani natoa album, tuliona alituambia Mei 20. Pengine huenda akaja na album, lakini ikawa tofauti. Lakini pia tumeona yeye anatoa sana nyimbo kuliko wasanii wengine. Utaratibu wa Harmonize kutoa nyimbo uko vipi? Kitaani kuna mashabiki wanalalamika kwamba sawa, Konde anatoa ngoma lakini anatoa ngoma nyingi sana.
Kwa Harmonize niseme yeye ni mtu ambaye anasoma soko lilivyo, yeye anaona soko sasa hivi linataka nini, kwa hiyo anawaletea kitu kulingana na soko linavyohitaji.
Okay, sawa.
Na ni kwa muda wote, yani sio hakuna limit tuseme.
Okay.
Hana limit. Na sio yeye tu, wote wa Konde Gang wako hivyo, isipokuwa tu kila mmoja anakuwa anaangalia nani zake.
Okay, sawa.
Nafikiri sio kitu kibaya.
Una experience ya kuwa management kwenye masuala ya management msanii kama Country Boy, lakini pia tunakufahamu sehemu ambayo ulikuwa umetoka as WCB kama mtu fulani, hatuwezi kuzungumzia sana kwa sababu ya kikampuni, let's say mambo ambayo ya kibiashara yako sawa. Tuzungumzie hili. Angela alitoa ngoma ya Shulala. Wakati huo huo Konde alikuwa katoka kutoa ngoma. Lakini pia Konde Anili Angela akatoa tena nyimbo na Harmonize mwenyewe. Lakini pia ikatoka ngoma ya Tundamani na Harmonize. Sasa hivi kuna ngoma nyingine tena Harmonize na Mabantu. Inakaje kibiashara na as manager unafahamu soko liko vipi?
Mimi ninachojua Harmonize ni Harmonize, Angela ni Angela, inabaki kuwa hivyo.
Sure.
Kwa kila mmoja ana mashabiki zake. Kwa kila mmoja ana strategy zake za kupromote kazi yake. Kwa hiyo mimi sioni kama ni tatizo kama kila mmoja ataamua kulivaa swala lake mwenyewe kwa ukubwa ambao yeye ana uhitaji.
Okay. Sawa. Kibiashara na kikampuni.
Kwa sababu kama management ni kwamba sisi tunamuofa msanii mawazo, support ya nini nini afanye, lakini swala la mfano promotion tunasaidiana sisi na yeye.
Sure.
Kwa hiyo msanii yeye si akishatoa tu wazo kwamba mimi nataka kuachia kazi yako, tunasikiliza kama management imesikiliza, unaona inafaa kutoka, basi kama kuna cha kushauri na shauri tufanye hiki fanye, kama kuna mabadiliko na nini, baada ya hapo ngoma inaingia mtaani.
Okay. Sawa. Kibiashara wanasema ni kampuni moja lazima mzunguko wa pesa tuione. Lazima tuone zile successful za kitu kimoja kwa kitu kingine, si ndio hivyo? Mafanikio, achievements, tuone kitu. Tungetegemea kumwona Angela labda ngoma yake imetembea kweli kweli, imemuingizia show. Imekuwa ni kawaida ya baadhi ya management. Tunaona South Africa, Nigeria, kina Don Jazzy bwana. Anaanza kwanza Neema, anatoa ngoma, anafuatia DJ, anafuatia labda mwenyewe Don Jazzy. Lakini pia kuna record label hapa Bongo Bongo pia zinafanya hivyo. Hamuoni kwamba product yenu lazima zijipe muda kwenye soko la biashara ili bidhaa moja iweze kujiuza na nyingine iweze kuuzika ikifuatia?
Okay, kama nilivyosema mwanzoni, unajua kila record label zina utaratibu wake.
Sure.
Tukisema tuanze kuwa tunawapa gap kila wanyama peshane labda baada ya muda fulani. Pale Konde Gang tuna wasanii kama tuseme watano tuseme kwa sasa.
Sawa.
Sasa watano kwa aanze Konde labda leo, aipe ngoma yake labda one month afanye promotion tu.
Sure.
Baada ya hapo labda aje Ibra, aje hapo sijui aje Angela, sijui aje Kili, aje Chidi, sijui. Sasa katika mazingira kama haya mtu mmoja anaweza kukaa miezi 6, 7 mpaka mwaka hajatoa, kwa sababu ngoma ili kwa utaratibu unaotaka wewe au unaosema wewe, inabidi ili ngoma iende, inabidi labda uiachie miezi labda mitatu iende tu ngoma ya mtu mmoja. Kuna mwingine anaweza akakaa baada ya miaka 2 ndio akatoa ngoma.
Sawa.
Mimi nafikiri kila mmoja anaweza akaachia ngoma kama ana plani zake mwenyewe amepanga. Mashabiki wa Konde Boy sio wa Angela, isipokuwa kuna wengine watakuwa ni wa Angela na ni wa Konde Boy pia.
Sure.
Kwa kila mmoja kulingana na ukubwa wake na kazi zake anazozifanya atawawini washabiki wa aina yake ambao wanamkubali.
Ndio. Sure.
Mimi nafikiri sio utaratibu mbaya kuachia ngoma kulingana na sisi tunaenda kulingana na soko linavyotaka.
Okay, sawa. Kwa nyinyi mnaenda kutokana na muda unavyotaka kwenda.
Soko linataka nini ndio kazi zinapoachiwa.
Okay, sawa. Tuzungumzie hapo hapo kwenye ahadi za Harmonize. Amekuwa ni mtu wa kuahidi kwamba sitoi ngoma mpaka muda fulani, au sio? Natoa album. Tulishuhudia kwamba alitakiwa kutoa album mwezi Mei tarehe 20, lakini haikuwa hivyo. Lakini pia high school ilichelewesha bwana, ilitakiwa toka 2020. Nakumbuka ilisema November 2020. Ikaja kwa tofauti kidogo, ikaja kutoka kwenye Oktoba, sijui kitu kama Oktoba au Septemba ya mwaka jana 2021. Hizi ahadi za Harmonize as a manager zinakaje kaje?
Okay, sometimes unajua ratiba zinakuwa zinaingiliana. Kwa mfano, yani kunaweza kuwa kuna ratiba za kiserikali, kuna ratiba za show zinakuja baada. Yani unaweza kuwa umepanga tukio labda leo tuassume labda tarehe 7, tarehe 2 mwezi wa 7.
Sure.
Alafu inatokea kuna watu wamekuja wamelipia show. Kwa mfano sasa hivi tunataka kufanya show Carnival pale show nani uwanja wa Uhuru hapo Taifa.
Uhuru.
Tarehe 7, tarehe 2 mwezi wa 7. Ikitokea hapa karibu kuna watu wamekuja wamelipia hela, wanamtaka Harmonize labda akafanya show Marekani, aende wapi si, na wanalipa hela vizuri, unafikiri nini cha kufanya?
Sure.
Kwa kuna vitu vingine, kuna ratiba nyingine zinakuwa zinaingiliana, kwa hiyo inafikia hivyo. Lakini kwenye swala la utoaji wa nyimbo, mimi nafikiri watu wote tuna tabia zinazotaka kufanana. Unaweza kuwa na nguo yako mpya hapa umenunua leo, unasema hii haitaivaa kwenye event fulani, hii nitafanya nayo interview siku fulani. Lakini sasa ile kwa sababu unaona kitu unajua kipya kinashawishi, kinakushawishi Kwa hiyo unaweza kuja kukutana acha tu nani, umeona bwana, achie niachie tu niwape watu wa fly.
Kinyemi bwana. Msubiri. Okay.
Iko hivyo.
Saba, nice. Mjerumani ni manager wa Harmonize. Tumefahamu toka wakati Harmonize yuko WCB Wasafi na amefanya kazi muda mrefu, ameupiga mwingi sana, au sio? Na ukizingatia sasa hivi wanawake ndio wanaongoza nchi bwana, Wanafanya vitu ambavyo ni vikubwa, pengine back in the days hatukuviona, lakini kwa Mjerumani ni manager mzuri sana. Ambao kuna kina Seven walitangulia manager wa kike kufanya vizuri, kumsimamia msanii mkubwa kama Alikiba. Kuna tetesi bwana, Mjerumani hapa kati alifuta bio yake ya Instagram na akijihusisha kwamba ama watu wakimhusisha kwamba hayuko tena Konde Gang. Ukweli uko vipi?
Hapana, Mjerumani tunaye mpaka leo. Nafikiri alikuwa ni katika taratibu tu ya kutaka kubadilisha muonekano wa bio yake ilivyo, kwa sababu sasa hivi kabadilisha. Hata kama umeona mwanzo alivyokuwa ameandika na sasa ni tofauti. Kwa hiyo nafikiri hivyo, lakini tunaye bado.
Okay, sawa. Kwa hiyo hakuna tofauti yoyote.
Hakuna tofauti, tuko vizuri.
Okay. Kwani ukiwa Konde Gang sio lazima uandike pale kwamba unafanya kazi Konde Gang?
Sio lazima, unaweza usiandike chochote tu, sio lazima.
Kwa hata kwa wasanii pia unaweza katoa
No, wasanii sasa wao sio nani, wasanii lazima waandike ile neno signed under ile Konde Gang na Konde Music Worldwide, lazima waandike, lakini kwa staff wengine wote sio lazima waandike, isipokuwa watu watakutambua kutokana na majukumu yako ya kila siku.
Konde Gang. Okay. Okay, sawa. Kuna story nilikuwa nimesikia Vunja Bei na Harmonize hawapo sawa. Nafikiri ni Vunja Bei mwenyewe alienda kwenye radio, alikuwa alihojiwa, alijibu kuelewesha watu kwamba kulikuwa kuna tofauti fulani hivi. Though pia kuna story kwamba Harmonize kuna baadhi ya wasanii wengi hawapo sawa naye. Hizi tetesi ambazo watu wanakuwa wanazisema ama hizi drama ambazo wanajaribu kumwandalia Harmonize labda ni zina ukweli, kuna wasanii hawapo nao sawa kama Vunja Bei.
Kwa issue ya Vunja Bei, nafikiri mimi sina nani nayo sana, kwa sababu siwezi kujua nini tatizo lao, lakini mimi sidhani kama Harmonize ana matatizo na mtu. Lakini kwa wasanii, unajua wasanii bwana, kuna vitu vingi vinatokea. Mtu mwingine anaweza kaa labda ametuma maombi, anataka kufanya collab na yeye au na msanii wake. Kwa hiyo inapotokea kwamba swala la Harmonize labda ameambiwa, amefikisha labda kwenye uongozi, afu kama viongozi tumesema bwana huyu hana impact yoyote au huyu huwezi kufanya naye. Kwa hiyo watu wengine wanajenga chuki au wanaleta visababu vingine ambavyo sio. Kwa hiyo mimi sidhani kama Harmonize ana tatizo na msanii yoyote, sidhani. Sidhani.
Sure kabisa.
Sijawahi kuona. Sababu naona wote anaongea tu vizuri. Huko tunawa invite wote kwenye event zetu, tunawaalika, sioni mtu ambaye tunatazama.
Baada ya lile bango uliona pale maeneo ya Kinondoni, Mwanamboka nafikiri kidogo naona kama jitihada zimezaa matunda bwana. Tunaona hapa na pale. Hivi to clear the air, ni kweli Kajala amerudiana na Harmonize? Sasa acheka ndugu yangu eh.
Anyway, labda niseme tu kwamba hii very soon tutaweka wazi kila kitu hivi karibuni.
Kwamba wamerudiana.
Nafikiri ni tarehe za karibuni tutaita media, tutafanya vitu vingi tu hapa karibuni.
Oh.
Kwa hiyo watu watarajie kusikia vitu vingi hapa mbele.
Okay, sawa. Kuna jamaa mmoja ni miongoni mwa watu ambao wanapost udakudaku kwenye mitandao ya kijamii, anaitwa Juma Lokole. Aliweza kuposti. Sorry kama nitakuwa nimekukwaza, ila tunabidi tuulize swali na vitu ambavyo tunaviona katika mitandao bwana. Aliweza kuposti na kusema kwamba wamerudiana, lakini wanasubiri watambulishane kwenye tamasha bwana, tamasha liweze kwenda mjini. Hizi story ama hizi dramas ambazo watu wanazizungumzia as a manager, as management ziko vipi?
Alipofikia leo Harmonize au management ya Konde Gang, hatuhitaji kufanya vitu kwa ajili ya kutafuta kiki ya event. Si event zetu zinajibeba zenyewe. Yaani hebu assume una introduce kwamba kesho tutafanya Konde Gang tuna show sehemu fulani. Hiyo kweli si tai tu yenyewe inajitosheleza. Kwa swala la mahusiano au kama kurudiana kwa labda kwa Kajala na Harmonize, wao wenyewe wao wana plani zao, labda wanafanya nini, wanataka nini wao, lakini haihusiani na mambo yetu ya event na nini.
Ndio.
Event sisi tuna nani tarehe 2 mwezi wa 7, lakini EFM nafikiri ndio watakuwa ambao ni tuna membership tuko nao kwenye nani moja, wanafanya nani tayari.
Ndio partners wa kwenu. Promote. Sawa, nice bwana. Kwa hiyo Kajala anaenda pale kwenye village kutembea nini kwa ajili ya hala kina Mzembele nini, familia, Konde Gang long time nini.
Hilo ndio tuliache pending hilo.
Lakini mnawasiliana wewe na Kajala.
Tunawasiliana, haina shida.
Ni mshikaji wako Kajala. Bana shemu vipi?
Ni shemeji yangu, sio mshikaji wangu, mimi ni shemeji.
Ah, kumbe ni shemeji yako Kajala. Kwa tutegemee mambo mazuri soon bwana.
Hivi karibuni tu.
Okay, sawa. Bwana zile range ni za uhakika kabisa eh?
Yes. Zipo.
From SA, from Ulaya bwana mtoni kule.
SA zote zimetoka SA.
Yaani South Africa. So tukatia West South Africa licha kwa yote nimepanda bei bwana. Mpaka Bongo.
Kaja mpaka Bongo.
Kwenye ardhi ya mama bwana. Ni ziko mbili.
Ziko mbili.
Ni aina gani zile range?
Ni kwanza rangi ni nyeupe na nyeusi, ziko tofauti, lakini ni range hizi new model sasa hivi.
Ni sport ama au is mean?
Sports. Sports.
Ni hizi mini lakini sports. Bana, zile zinasoma shilingi ngapi zile dukani?
Ndugu yangu sio chini ya unajua yani peke yake sio chini ya 80, lakini mpaka na ushuru na ngapi inafika paka kwenye 100.
Bana, milioni 100. Kwa hiyo tukipiga mbili bana, milioni 200 za kibongo.
200.
Bana, hizo Mzambele tukikupa hizo unajenga mradi kabisa Kigoma kule.
Yaani iko hivyo.
Okay, sawa. Bana, ni mapenzi kumbe.
Ali aliimba sema mapenzi yana rangi dunia, lakini ndio hivyo.
Alikiba bwana. Na Konde ni shabiki wa Alikiba pia.
Mshikaji wake.
Na ni wana sasa hivi Konde na Alikiba. Kwa story bwana, kwa inakuaje Migoma, turekodi.
Kama kawaida.
Nice bana. Kwa hiyo hizi milioni 200 tunaamini ni pesa kubwa sana. As management mlimshauri msanii wenu bwana brother wa nini na nini kwa vipi?
Sisi kwenye unajua kwenye mambo ya sanaa kuna muziki, kuna mahusiano. Sasa kwenye mahusiano huwezi kumuuza msanii kazi yake alafu muuze na mwili wake pia. Sisi tunauza kazi yake, sanaa yake, mwili wake anajua mwenyewe. Kwa hiyo kama anaupeleka hivi anajua mwenyewe.
Unapeleka wapi? Sure, nice.
Kwa hiyo sema tu labda sisi kama management tunaweza kuna shauri tu kwamba bana hiki sio kizuri, hiki hiki hivyo.
Hivi Jembe ni Jembe bado yupo kwenye management?
Yupo.
Nice one. Hapo kwa Kajala bwana. Kajala kulitokea mambo mengi sana as management. Nakumbuka tu balozi wa Harmonize wa CRDB wanasema kuna baadhi ya video zilichangia Harmonize kuvuliwa balozi. Hizo ni story ambazo tuliziona kwenye page za Instagram zikipostiwa, sio mimi. Ni story ambazo niliweza kuziona kwenye page za Instagram. Na mambo kama vile kutokea kuchafukana, kuteka na polisi nini, as managers binadamu, wale kunjua roho fresh tu.
Haya mambo mengine ya kwamba sijui labda CRDB kuterminate contract na Harmonize ni rumors tu, haikuwa sababu ni hizo, sio video sio nini, hapana. Lakini mambo mengine haya ya kibinadamu ya watu kutofautiana, hayo yanahusu wao sana, naomba nisilizungumzie sana hilo.
As manager nini, brand ilichafuka kwa kipindi fulani bwana, tuhuma zilitembea, kuna baadhi ya watu walimhukumu Harmonize.
Linapotokea swala baya tunalivaa wote kama timu, lakini yaliyopita yamepita, tugange yajayo, na saizi nafikiri mambo ni mazuri.
Okay, sawa. Wewe na Brianna vipi? Bado mnawasiliana? Okay, na Sara nini? Kwa sababu tunaamini akiachana Harmonize na
Kwa Sara tunawasiliana, lakini Brianna sio sana. Brianna nafikiri nimewahi kuchat naye mara moja tu.
ilikuwa nini wapi? Ni DM au WhatsApp?
No, ilikuwa ni DM Instagram.
Amekufollow?
Yes, of course.
Bwana shemeji.
Kwa tuna chat tu kawaida, lakini Sara tunawasiliana.
Yaani shemeji tunamuita. Nice.
Unajua Sara huwa anakuja Bongo sana.
Kwa hiyo anakuja kumbe.
Anakuja sana.
Anapita pale village kuwasalimia pia.
No, tutakutana naye tu katika mazingira mengine ya mtaani, lakini sio kwamba anakuja vile.
Ah, lakini kule HQ anakuja.
Hapana.
Hapiti kabisa. Okay. Sawa, nice bana. Wewe unatamani kumwona Harmonize akiwa ameoa? Maana tumeona posti nyingi bwana.
Mimi nafikiri ni ndoto ya kila mmoja kumuona mshikaji wake, rafiki yake kwa karibu, labda ameoa na anaishi maisha yake, anaendesha vizuri na iko hivyo.
Sawa. Na wanasema msanii wa kiume anapokuwa ameoa anakuwa ni mtu ambaye kuwapunguza mashabiki wa kike. Kwa kweli, kwa unavyoona.
Sidhani, kwa sababu naona tunamwona mwenzetu nani, Alikiba ana mke lakini bado ana fan base kubwa sana.
So.
Akifanya event zinakuwa kubwa. Sidhani kama hiyo ni sababu, hapana.
Bwana siku hizi wewe ni nani mko karibu sana eh?
Ali
Kwa ndege. Maana nimeona hapa kama mara tatu umemtaja Ali.
Kawaida ni unajua si ni msanii mkubwa, kwa sababu pia nikimtolea mifano ni sio kitu kibaya.
Bwana nasikia pia Harmonize kwenye Samakiba bwana Foundation ile kwenye Nifate wa timu Kiba timu Samatta nimeona kaposti Mungu kwa miongoni mwa wachezaji ambao watakaowakilisha timu ya Samatta Samba Goal. Bwana mtaenda Nifate?
Yes, kama kulingana na ratiba zitakavyokuwepo, lakini nafikiri tuna 100% ya kwenda.
Kwa hiyo Nifate Konde Gang ndani ya mjengo kusupport bwana.
Yes. Yule Harmonize na Samatta ni washikaji pia. Kwa hiyo sio ajabu ukimwona Harmonize kaenda kumsupport ya Samatta.
So okay, so
Kama ashawahi kutoka hapa akaenda mpaka Uingereza kwenye mechi ambayo ya kwanza anacheza Samatta, alienda kwenda kumpa kampani. Ndiye Harmonize.
Bunde kanaongea kumbe. Sasa hivi hali ya uchumi wa Harmonize iko vipi? Yaani zile endorsement makubwa makubwa tuseme mfuko wake, lakini kama as kampuni inaingiza hela kubwa kuliko kipindi kile ambacho mlikuwa mnaanza nini.
Mimi nafikiri tuko vizuri. Kila siku zinavyozidi kwenda tunapiga hatua.
Bwana
Tunaona sisi tunafanya mambo kila siku tunapiga event zinakuwa kwa ukubwa zaidi.
sawa, sisi pia Ni platform ambayo tunaona kina Diamond pia wameingia sasa hivi. Ni big up kusema, au sio? Sawa. Bwana H vipi, mnawasiliana?
Echi mara mwisho zaidi ya miezi miwili sijawasiliana naye. Mara mwisho nafikiri tulikutana village kipindi fulani.
H baba.
Baada ya hapo sijakuwasiliana naye.
Sawa. Hivi shida ni nini? Mtu kama H alikuwa karibu yenu nyinyi, and then kama anizungumzia vibaya management, mashabiki wanaona hivyo. Shida ni nini unafikiri?
Mimi nafikiri atakuwa amezungumza mwenyewe, sitaki nimsemee au sitaki niwe sehemu ya kuzungumzia vitu vya watu wengine. Na labda kingine ni kwamba mimi sijui chochote kuhusu yeye na Harmonize, sijui.
H na Harmonize.
Si walikuwa washikaji wale. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anaongea, mimi nikiongea naye tunakuwa kwa muda wangu, yeye akiongea kwa muda wake, kwa hiyo anajua yeye.
Yeah, sure.
Lakini tukiwa kama, kwa sababu yule alikuwa ni mshikaji wake tu Harmonize, sio mfanyakazi. Ujue kuna vitu viwili, kuna sisi staff wa Konde Gang alafu kuna washikaji. Yule ni mshikaji wake tu, kwa kuwa sehemu ya timu ya Konde Gang, ila ni mshikaji wake Konde Gang, nani Konde Boy.
So ushikaji umekufa sasa hivi hata na nyinyi.
Hawako vizuri, si ndio? Kama hivyo unaona jamaa anamshambulia kwenye social media na nini.
Pengo lake linaonekana.
Mimi silioni.
Aone pengo la H baba kabisa.
Mimi silioni.
Bwana hatari hiyo.
Silioni.
Okay, sawa. Bwana Mwijaku ana support bwana timu zote, yupo huku, yupo kule, yupo huku. Mnahitaji watu kama hao ambao wanapiga miguu yote, tunasema multi-purpose, yani kokote na wanatumika ni kama sabuni vile. Utaosha vyombo, utaogea, utapikia, utasugulia sehemu, yani kama ngano tu vile.
Mwijaku ni mtafutaji bwana. Kwa kwenye kutafuta kuna vitu vingi, kuna njia nyingi. Kwa acha pambane kwa staili yake, ili mradi mkate uingie kinywani.
Kwa nini hamna shida naye kabisa? Labda kaenda kwa Diamond, azi watu wanajua.
Binafsi sina tatizo naye, nafikiri hata Harmonize pia hana tatizo naye. Sidhani kama kuna mtu Konde Gang atakuwa na tatizo na Mwijaku, sidhani.
Mara mwisho kuja HK kwa lini?
Mwijaku huwa anakuja. Mwijaku huwa anakuja nafikiri na kama wiki moja tu ndo haja sijakutana naye. Na pengine labda kama amekuja mimi nikiwa nimetoka.
Toka toke Mwanza. Atoka toke Mwanza kule kwenye ubalozi wake mpya akuje pale.
Toka toke Mwanza nafikiri kesho yake ndo tulimiti naye.
Kwenye ubalozi wake mpya. Bwana, hakulaza damu.
Ilikuwa ni Konde Village nadhani kama sikosei. Baada ya hapo sijawahi kukutana naye.
Okay, sawa. So hata kienda kwa Dai nini nyinyi mnaingia.
Sasa unajua sasa tutabind vipi? Sisi akija tunamchukulia kama rafiki, kwa sababu ujue mtu mshikaji wa bosi wako, mshikaji wetu, sisi tunaongea naye na nini hivyo hivyo. Sisi tunamchukua tu kama rafiki. Kwa hiyo akija anakuja piga story na nini hivyo hivyo.
Okay, sawa bana, mimi nafikiri mbili sio za kutosha. Tumalizie hili. Country Boy Gaddafi. Hata ngoma yani hamshei kuposti, ametoa magoma makali, Speed, Shauri Lako, magoma makali makali mawili ambayo mimi nimeyasikia na kuyakubali kweli kweli. Na kuna ngoma nafikiri ilitoa hapa katikati, jina tu limenitoka. Alitoa kama ngoma kama tatu back to back. Bwana, hata kushare azimwana nini, linki kwenye bio yake nini, za mbele kabisa alikuwa manager yake bwana. Wanasema sio vita, sisi ni washikaji bwana, na mlimuaga. Tutoka kimya.
Kwa kanti hatuna tatizo naye. Na unajua support sio kuposti tu.
Sure.
Tunakuwa na support kwa staili nyingine.
Support ipi ambayo nyinyi mnamaanisha Country Boy?
Yaani huwezi kujua pengine sisi mimi ndo nasambaza kazi zake huko kwenye media na nini, huwezi kujua.
Mimi bahati nzuri nina namba yako, sijawahi kuona link kwenye broadcast yako leo. Umetaja kwenye broadcast wana.
Huwa tuna support, tunamsupport sana.
Nakumbuka last time kushare ngoma ni
Na country tu kiufupi huwa bado ni mshikaji wetu, anakuja kwa amo, tunakutana naye huko ofisini.
anakuja pale kumbe.
Anakuja Konde Village nini anakuja.
Mara mwisho kuja lini ilikuwa?
Kuja mara nyingi tu, nafikiri hata mwezi ulioisha ule alikuwepo pia kule. Kwa hiyo hana shida.
Na gari yake bado ipo kwenye paki. Ile gari yake ile clown fulani ile nyama, clown modern. Bado ipo.
Imepaki wapi sasa?
Sasa mlimpokonya
Nani kasema?
au anayo yeye mwenyewe.
Sasa hiyo mimi siwezi kufahamu. Mimi nafikiri anayo.
Lakini sisi tumeona ndinga mpya BMW.
Sasa mtu kuwa na gari mbili kuna vigezo ndugu yangu. Si eh?
So kwa ukweli ni kwamba ile clown bado hanayo. Akuacha kwa ndege.
Hakuacha kwa ndege yenyewe.
Ile clown anayo.
Nafikiri hivyo.
So maneno yake kidogo kuna utata hapo sasa. Yeye alisema kwamba clown ile gari aliacha makubaliano.
Amesemaje?
Wewe unasema clown anayo. Lakini inabidi tukaamini meneja wake bwana.
Kauni ipo anayo.
Okay. Sawa bwana. Mzamiru, nimepiga swali za kutosha na wewe.
Bongo Trendy TV.